Ni majonzi kwa taifa na dunia kwa ujumla, sio kwa wazee ama watoto, wote wakiwa wanamlilia aliyekuwa rais wa Tanzania John Magufuli. Ayo TV na millardayo.com ipo Chato, na hapa tumefika shuleni, shule ya msingi aliyowahi kuisoma Rais Magufuli alipoanzia kupata elimu yake ya msingi mwaka 1968 hadi 1974. Moja katika vitu anavyovisema mkuu wa shule hawatoweza kumsahau, kwani ni zaidi ya mara mbili aliwatembelea shuleni hapa, na hakuwatembelea mikono mitupu, kwa sababu aliwapa zawadi kama asante, kuwajengea madarasa ambayo wataendelea kuyaenzi.
Ni shule ya kihistoria ambapo Mheshimiwa Rais ambaye sasa ni hayati amesoma katika shule hii. Alikuwa mwanafunzi tangu mwaka 1968 hadi 74 ndipo alipomaliza elimu yake ya msingi katika shule hii. Sisi kama shule tumebaki wakiwa mayatima. Nadhani unaweza ukawa ni mashahidi pia katika jengo hili hili tunalolitumia. Umeshaona pale nje limeandikwa jina lake. Pia ni mchango mkubwa ambao yeye ameufanya. Kwa mara ya mwisho anaruhusu majengo yaendelee kutumika kwa sababu kulikuwa kuna mkutano mkubwa uliofanyika hapa hapa shuleni. Lakini nakumbuka wakati anaruhusu yaendelee, kuna neno tu alilolitamka akasema kuna siku anapanga kuja kukutana na walimu wa shule yake, shule ya msingi Chato. Kuna pindi ametembelea hapa, alijaribu pia kuonesha na kutanguza ile thamani, hadi kuna kipindi fulani ameweza kuweka mpaka mkutano katika shule yake kwa upendo, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa mzalendo wa kweli, na ni wachache sana katika nchi hii watu ambao wanaweza kuonesha yale aliyoyafanya. Kikubwa ni kuenzi, na kinachotakiwa tu ni kuenzi yale majengo ambayo sasa ameacha kama kumbukumbu na alama ya kudumu. Kwa hiyo pia hata kwa viongozi sasa wawe mfano pia, awe kama alama, waige, wasitoke katika maono aliyokuwa yeye mwenyewe ameplani kufanya. Ya sasa kama shule lazima sisi tuyaenzi, liwe sasa ni sehemu pia ya kihistoria kwamba baba yetu alisomea katika shule hii.